Kila mmoja kwa nafasi yake, bila shaka tutaweza kulizungumza hili, na lengo kubwa ni watazamaji wetu wa Mahaasin TV wakaweza kupata elimu pana kuhusiana na hili ambalo tumeweza kuliandaa. Tunakwenda kuzungumza kwamba ni ipi nafasi ya mwanaume katika familia. Mpaka tunalizungumza hili, huenda nafasi ya mwanaume imesahaulika katika familia. Kwa hiyo ni bora tukatoa elimu na nafasi ya mwanaume ikaweza kufahamika na ikaweza kurudi katika familia. Katika kuchokoza mada ama katika ufunguzi wa mada, nianze kwako Jumanne. Mpaka tunazungumza nafasi ya mwanaume katika familia, bila shaka huyu mwanaume tunayemzungumzia ni mzazi, ama kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni baba. Sasa moja kwa moja tuanze kuangalia, tunapozungumza baba tunamzungumzia nani?
Kwanza mimi nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Jumanne Ayubu Bariana, ni mwenyekiti wa idara ya hamasa, vijana, usajili wanachama na mahusiano ya kitaifa na kimataifa SMAUJATA mkoa huu wa Mwanza. Nafasi ya mwanaume nataka tuizungumzie kisheria kidogo kwa ufupi. Kwanza lazima uwe ni baba wa familia au mlezi wa familia ya mtu zaidi ya mmoja. Lakini pia tukiangalia sheria inavyozungumza ni mwanaume yoyote anayemiliki mwanamke aliye mke wake ana haki na wajibu wa kutimiza yale ambayo mwanamke ni mahitaji yake kwa huyo mwanaume. Haijalishi mwanamke ana uwezo gani, ana kipato gani. Midhari tu mwanaume huyo ni mzima, hana maradhi, hana changamoto yoyote, ni lazima akizi kipato cha yule mwanamke. Lakini si mwanamke tu, hata watoto. Sheria, mwanaume anaweza akazaa mtoto zaidi ya mmoja. Tukithibitisha au sheria ikithibitisha wale watoto wote ni wa kwake, inabidi awahudumie pabila kutazama wanaishi wapi, nchi gani na sehemu gani. Ni haki, inabidi atimize. Sasa ukiangalia wajibu na kipato chake haviingiliani. Asije akatokea mtu akasema mi kipato changu ni kidogo, nina watoto 10, mmoja yuko wapi sijui wapi, siwezi. Hapana, sisi sheria inaturuhusu tumthibitishie yule mwanaume kuwa wale watoto inatakiwa wale. Lakini kitu kingine ni kwamba unapokuwa kama mwanaume inapasa ujue wewe ni hitaji na ni tegemeo la zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo ni tegemeo la zaidi ya wewe pale ulipo, awe mwanamke au mwanaume.
Tukizungumza zaidi ya mtu mmoja tunamaanisha vipi?
Tunamaanisha kwamba let's say mimi ni mwanaume, nimeoa, nina watoto, sawa, lakini nimezaa watoto nje, sawa eh?
Ndio.
Ima niliishi na mama zao miezi 6 au miaka 2 tukawa tumetengana. Midhali wale watoto walithibitishwa na cheti kinawaeleza mimi ndio baba yao, maana yake lazima wapate huduma zote. Lakini pia wale wazazi wakienda kufata sheria, kuna mlango mwingine wa sheria utakaokuta unanisindikiza mimi kuwa ni mtendaji wa kosa la ukatili kwa wale watoto. Yaani siwezi nikaishi na mwanamke leo nikambebesha ujauzito alafu nikamwacha pabila vianzio vya yeye kujikimu na mahitaji ya ile mimba, nikaenda kuanzisha sehemu nyingine, nikawa niko salama kwenye mkondo wa sheria. Lazima sheria ijue mimi ni miongoni mwa makatili kama wakatili wengine.